Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakutana zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zaylisa aliyekuwa mke wa DULLAMAKABILA. Zaylisa bana ameweza kuandika ujumbe kwenye page yake ya Instagram kwa story, na ujumbe huo ukachukuliwa na Juma Lokole. Na ujumbe wake huyu dada yeye anawapondea wale wanawake wote ambao hawana makalio, wakina Zuchu na kina Mange Kimambi, wakina yani wale wadada wote ambao unajijua wewe hauna makalio, kama ambavyo wanavyosema nani Usazima na Msoma, wengine wanakuwa na ubapa, yani inakuwa sio kalio ni ubapa. Kwa hiyo hanakuwa hana kiuno, hana kalio, ni ubapa kama panga. Yeye mwanadada Zaylisa aliyekuwa mke wa DULLAMAKABILA amerusha kijembe, lakini watu kwenye comment wanamwambia kwamba sasa wewe na wewe naye unakaa kabisa unajiweka kwenye kundi la wanawake ambao kidogo wamebarikiwa kuwa na makalio makubwa. Yani wewe hauna kabisa, labda tukwambie tu ukweli, hauna chochote. Ila yeye ndo akijiangalia anaona ana mzigo, ila Watanzania wanakwambia hana chochote, ila yeye akijiangalia anaona ana bonge la mzigo kafungasha kweli kweli. Yeye amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram akaja sio kwamba halafu mkikosa shape mwache kuwa na hasira na shape za wenzenu. Mkikosa shape jamani, mwache kuwa na hasira na shape za wenzenu. Kwa hiyo tukae kuonyeshana tu makalio muda wote ili kuapprove kama tunayo. Mimi nimechoka. Ukisema ukijivalia bwaga lako, kama ukijivalia bwaga lako tako linafichika, utasikia oh, kumbe huna tako. Tako tu, tako witch. Mnapenda makalio muda, mnapenda makalio muda wote, mnapenda sana makalio muda wote. Kama nyie hamna, hamna tu. Kwa hiyo sisi wakati mwingine anakwambia anavaa bwanga, anavaa nguo kubwa, ile makalio yanakuwa hayaonekani, halafu watu wanaanza kumcheka kwamba he, kumbe unagata makalio wakati amevaa bwanga kubwa. Juma Lokole akaja akapoza akasema kwamba he, alafu akacheka makubwa haya. Wasema na viguu vyake hivyo kama mishale ya Wahadzabe. Wasema haya mambo ya makalio mnazidi kutupa kiki wenye makalio yetu haya, tupumzisheni kwanza, maana nyie hamna mizigo, wenye mizigo ni sisi. Hemu njoo uangalie mimi mzigo niliokuwepo nao ndio utajua ninamaanisha kweli. Huyu dada inabidi nije nimwangalie, maana amejisifia kweli kweli kwamba ana mzigo wa kutosha. Usema unalo na wewe. Wasi kwamba asante shangazi na unalo kweli. Mashallah, mie nimependa hasa hicho kidoti kwenye mdomo wako huwa watu washapita kwenye page yake ya Instagram kague dada kama kweli anachokisema yaliyomo yamo. Wasema sasa hicho kama kindimu, alafu watu tusiseme. Huyu naye mwanamke anakaa kabisa na kujisifia ana makalio. Yaani huyu mwanamke mimi simpendi. Alafu zamani mbona alikuwa ni mstaarabu sana huyu Zaylisa. Sasa hivi imekuwaje? Kimempata nini? Anakuwa na mdomo mdomo sana. Yaani mpaka anakera. Wasema dada, kwa hiyo huna tako, una komwe hapo nyuma. Achana nao, achana nao kabisa, endelea na maisha yako. Umaarufu unapendwa jamani, kafanya hivyo ili tu trendi. Mambo ya kijinga kweli kweli. Yaani wasanii wa Tanzania wanakalia mambo ya kijinga siokuwa na maana, wanaona ni fahari kweli kweli. Tusio na makalio tutulie tu jamani, tuwaache wenye makalio wavimbe kwanza. Wasikwamba bado hujasema. Wasema akakwambia nani bwanga linaficha kalio. Yaani wenye makalio na kivaa bwanga ndo anapendeza kweli kweli, linaonekana vizuri. Wasema sasa huwa anayaweka pembeni ya pumzike au? Wasema kwamba jamani nani Lulu Diva ndio anaongelewa hapa. Wasema kwamba bado hujasema, ni paka useme na utasema tu. Huyu demu wake nani jamani, anapandisha midadi. Dunia hii jamani, wanawake siku hizi wanaona kuwa na kalio ndo mtaji, sijui wanajiona wamefika, wamemaliza mchezo, wamemaliza kila kitu, lakini wakawa wakijua tu maisha hayako hivyo, maisha sio makalio. Nenda kamuone bosi wako kwa Mange, mjisaulishe. Alitaka alitoe mjegeje, sema tu Gigi kakinga mgongo, leo tungeona kimjololo chake Nasibu Abdul Jumaa. Sasa kalio lenyewe tako lenyewe refu kama scones, ila mnapendaga huyu dada, nisamee tu kwa kweli, mimi nampenda. Tunataka tumjue bwana yake mpya, maana akipataga bwana mpya hafiki hata miezi 3 kashaachwa. Huyu mwanamke bana, sawa, ana nyota ya kupendwa, lakini nyota ya kudumu kwenye ndoa hana. Wasema tako huu uongo bana, mbona anatufokea kwenye hamna. Kwa hiyo Na huyo hapo anamaanisha ana shape jamani. Mwenye tumakalio tudogo kama scones naona kuja kuvimba. Kwani wewe una makalio kweli au una sehemu tu za kuka? Wasema kwa tako gani, tako gani refu kama namba za NIDA. Wasema hayo makalio wenyewe ndio yanawafanya muonekane melukwa akili. Wasema natafuta michambo ya usiku usiku. Wasema kwamba hiyo ndo mbaya na bado haujasema na utasema tu mwaka huu. Wasema kwamba sema jamaa alikuwa na manzi mkali sana, sijui walipishana wapi. Da, mapenzi haya jamani, Dulla alikuwa amepata mwanamke kweli. Sema huyu dada live ni mzuri kuliko kwenye picha. Siku ya umbea pale Small Planet, pale Small Planet ndo nilimuona karefu rangi moja hata kama ya mkorogo, ila ni kazuri. Nyie acheni bwana Abdul alalamike, asilale kucha, asilale kucha kucha kutwa. Tusiseme kama analo mzigo atuvalishe turubai, utaonekana tu ni mabegs. Asema haha, kuna wasichana wa hovyo pia. Asema hilo komwe halioni na mdomo wake uliopinda akiongea. Tutako turefu kama barabara ya kimwili. Jamani, mwanamke hana uzuri wowote, mimi ni mpinge tu. Wasema kwamba hasa huyu naye anatako gani? Makalio yenyewe yameseleleka na viguu vyake kama fito. Wasema kwa kitako gani atuache kwanza. Tuna madeni ya vikoba na tunataka pesa ya kula leo. Wasema kila mtu na hobi yake. Kwangu ishepu naipenda sana. Minyamanyama mimi kwa kweli sijawahi kuielewa hata siku moja. Huyu kwa shepu ipi kale ni Simba naye asimeje kwa mfano. Kuna wanawake wana mashepu wa kuongelea wa Tanzania hii ila sio wewe. Wanasema kwamba watasubiri sana, watasubiri sana. Mtasubiri sana, mtateseka bure. Endeleeni kupambana na hali zenu, nyie watu hamna akili vizuri. Wanasema kwamba nasemaje? Nasemaje? Haya mambo mimi hata sielewi what's going on. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Asijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini unasema kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kufuata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati na baadaye, na Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Chao.